Na BABALEVO juzi inayomhusu DIAMOND yuko studio na MBOSSO. Umeona? Kuna MBOSSO DIAMOND akamind. Umeona? Akatoa onyo kali kwa yote ambaye anamfuatilia. Na moja kwa moja sisi ambao tunamjua ambaye anamfuatilia nani? BABALEVO, kwa sababu ashawahi kutoa siri moja, siri kibao nyuma za WCB, umeona? Kasha kutoa siri ya MBOSSO anatoka WCB ikafanya kazi. Kasha kutoa siri nyingi sana, umeona? Sasa hii inabidi apate ushauri DIAMOND, umeona? Tumshauri meneja yake Sallam SK, umeona? Sasa niko na mdau wangu hapa ambaye ataeleza vizuri kabisa kiundani zaidi. Ni aje?
Bwana, kama kawaida, mishe vipi?
Safi.
Bwana, kama ulivyosema kuhusiana na ishu ya mchakato wa MBOSSO, BABALEVO na DIAMOND, au vipi bwana? Bwana, hii issue tumeona kwamba watu wengi sana wameanza kumsema DIAMOND kwamba labda huenda akawa anamtuma BABALEVO kufanya hivi vitu ambavyo vinatokea. Na hii sababu ya watu kusema hivyo kabla ya DIAMOND kutoa onyo kuhusiana na kwamba watu ambao wako either wawe karibu naye au wawe mbali naye wapuuziwe, ni kwamba sababu ya haya yote ni kutokana na kwamba watu wameona kama vile BABALEVO ndo msemaji wa DIAMOND, na DIAMOND bila kutoa onyo kwamba yeye hana msemaji wa maisha yake, watu wangekuwa wanaamini kwamba BABALEVO anatumwa na DIAMOND. Umeona? Kwa hiyo DIAMOND alipokuja kuweka hivi vitu clear, imekuja ku make sense kwamba oh, okay, kumbe BABALEVO ni yeye mwenyewe tu kama alivyosema, ni kielele chake ndo kinamfanya aje aongee hivi vitu mtandaoni. Umeona? Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho BABALEVO anachokizungumza kinakuja kutokea kweli. Umeona? Kwa hiyo hiyo imetengeneza imani kubwa sana kwa wadau. Umeona? Kwa sababu gani? Alisema kuhusiana na issue ya MBOSSO kutoka WCB. Kweli baada ya muda mfupi wakakataa sana kwenye interview pale Wasafi, lakini mwisho wa siku akaja tukaona kweli MBOSSO akajitoa WCB. Then wakaja pia wakazungumza kuhusiana na issue ya Lavalava kwamba Lavalava amemaliza mkataba wake anaondoka. Then baadaye tukaja tukaona kweli Lavalava kweli baada ya muda akaondoka pale WCB. Umeona? Kwa hiyo ile pale ikawa tayari ishatengeneza imani. Alafu pia isitoshe hivi karibuni tena tumeona tena yale yale tena yamejirudia. Umeona? Tumeona kwamba BABALEVO amezungumza yeye mwenyewe kwamba bwana, katika wimbo wa Power, moja kati ya nyimbo bora kabisa ambazo sasa hivi zinafanya vizuri za MBOSSO. Yaani nyimbo ya Power kiukweli imemfanya MBOSSO watu wamwamini, umeona eh? Baada ya kutoka Wasafi kwamba kumbe anaweza kusurvive yeye mwenyewe. Wimbo ule umekuwa ni wimbo bora. DIAMOND ametoa nyimbo karibuni mbili au tatu. Umeona eh? Lakini hata trending namba moja hazikufika kipindi kile Power inafanya vizuri. Umeona? Harmonize naye pia alitoa ngoma lakini haikufika trending namba moja. Namba moja, namba mbili zilikuwa ni Power na Aviola na Power tena ile visualizer yake. Umeona? Kwa ile pale ile imepelekea kwamba kuanza kuona hizi chokochoko ambazo zinaendelea sasa hivi kusema kwamba DIAMOND amehusika kwenye Power ni kama vile labda ni fitna baada ya kuona MBOSSO anafanya vizuri na nyimbo hiyo. Umeona? Lakini which ni kweli DIAMOND kweli amehusika, lakini kitendo cha kusema vile tokea awali kimepelekea watu waanze kuhisi kwamba kama vile wanataka credit. Lakini ile ni kumbe ilikuwa ni mbinu ya BABALEVO kumfagilia bosi wake, lakini mwisho wa siku wa Bongo wanaona kama vile DIAMOND amemtuma ili apate credit kwamba yeye amehusika katika ngoma moja kati ya ngoma bora ambazo zimesumbua sana hivi karibuni hapa Bongo. Umeona? Ehe, lakini issue ya kuandikiwa, issue ya kusaidiana wasanii, maana pale tuseme hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja MBOSSO ameandikiwa. Ni kama vile amemsaidia kutengeneza melody. Ni jambo ambalo wasanii wengi sana wanafanya. Yaani huwezi ukakuta studio eti msanii kama vile DIAMOND ana rekodi basi utamkuta DIAMOND na S2kizzy peke yake. Hapana. Utakuta DIAMOND, utakuta Billnass, utakuta na wasanii wengine kibao akina Jux wanakuwepo, Jinako. Umeona? Kama unakumbuka vizuri DIAMOND wakati anarekodi wimbo wa Mapozi na Me, kulikuwa kuna Mr Blue, Jay Melody, alikuwepo D Voice, alikuwepo Jinako, alikuwepo, kulikuwa kuna wasanii, alikuwepo nani nimemtaja, Billnass naye alikuwepo mule ndani. Kwa hiyo kulikuwa kuna wasanii karibuni 6 au 7 studio session ya wimbo huo wana share idea. Umeona? Kwa hiyo hata the same kwenye upande wa Power pia kumuona MBOSSO akiwa na DIAMOND na wasanii wengine studio kwa S2kizzy ni sawa, kwa sababu wana share idea. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anamsaidia bwana, ukisema hivi inakuwa poa, ukifanya hivi itakuwa poa. Ndio hicho kilichotokea kati ya MBOSSO na DIAMOND, which sio kitu kibaya, wote wanakuwaga hivyo. Na hata ikikosekana hiyo wasanii tunaonaga wana complain. Utakuwa unakumbuka kwamba Zuchu alishawahi kucomplain kusema kwamba sometime inakuwaga ngumu sana kutengeneza ngoma mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu anakuwaga yeye na producer tu. Umeona? Akawa anatamani sana angekuwa na mtu msanii mwingine nini, wakashare idea. Watu wakaanza kucomment kwamba bwana amweke amcheki bi mkubwa, mbona ana uwezo mkubwa sana wa yani aingie studio na Khadija Kopa, kwa sababu Khadija Kopa ni msanii wa kitambo ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, wasaidiane. Watu walisuggest hivyo.
Hiyo ilitokea kama mwezi mmoja uliopita hivi. Kama mtu anakumbukumbu atakuwa anakumbuka hiyo issue kwamba Zuchu alikuwa ana complain akiwa studio anakuwaga mwenyewe tofauti na wasanii wenzie wanakuwaga wengi wanashare idea. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tumekiona kwa MBOSSO. Lakini kumpa credit moja kwa moja DIAMOND yeye ndo ametunga, hapo BABALEVO kweli hapo alikuwa kidogo amejichanganya. Yaani kumfagilia DIAMOND hivyo, kumdiscredit, yani kumnyima, yani alikuwa kama vile anataka kumshusha heshima MBOSSO kwa namna moja au nyingine inavyoonekana na jinsi ambavyo watu wanavyozungumza, yani inavyosemekana mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa haijakaa poa. Sasa kutokana na hivi vitu ambavyo BABALEVO anavyovizungumza, wakiangalia na hii back story kwamba BABALEVO ameshawahi kusema vitu kadhaa vikawa kweli vimetokea. Umeona alivyosema kwamba Lavalava anatoka, MBOSSO anatoka, kweli wakatoka. Alafu alivyokuja kusema kwamba DIAMOND amemtungia ile pale, watu wanamwamini kama vile labda DIAMOND ana verify hivi vitu BABALEVO avizungumze. Umeona? Kwa hiyo DIAMOND mwenyewe alishaona kabisa kwamba okay, kuna vitu BABALEVO anavizungumzaga na kweli vinatokea. Watu sasa hivi hiki kinachoendelea kuhusiana na issue ya MBOSSO nitaonekana tena kama vile mimi nimemtuma amshushe dogo kwa namna moja au nyingine. Maana yake alikuwa kama vile anamdiscredit MBOSSO. Umeona? Kwa watu wakaanza kumlaumu DIAMOND. Ndio maana DIAMOND akamwambia mambo ya kipuzi sitaki, ngoja ni clear the air, niweke vitu sawa. Niseme ukweli kwamba bwana hii ngoma hajazungumzia issue ya ngoma, amesema tu kwamba yeye hana msemaji. Umeona? Either mtu awe karibu au awe mbali na yeye, yeye hana nini msemaji huko mitandaoni. Kwa kama kuna issue yoyote ataizungumza yeye mwenyewe personally, watu wengine wapuuzwe. Kwa pale DIAMOND amemaliza kila kitu, lakini cha kufanya ni kwamba pia kumshauri sasa management labda kama kutoa tu maoni au vipi bwana? Sallam bwana, awe makini na BABALEVO. Yani Sallam ndo mtu ambaye tunaona kwamba katika kwenye uongozi wa DIAMOND tunajua kwamba vitu vingi sana ambavyo DIAMOND anafanyaga vizuri, huwaga tunamsifia sana Sallam kwamba Sallam bwana amenyooka. Sallam hataki meandering meandering, wazungu wanasema Sallam ameenda straight. No no, yes yes, umeona? Kwa hiyo hata hii issue ya BABALEVO inayo Sallam awe makini. Awe makini kwa sababu gani? Hebu muangalie BABALEVO anajuaje vitu vya siri vya kampuni. Unaelewa? Yaani BABALEVO anajuaje hizi detail kwamba msanii fulani anatoka? Na inakuwaje BABALEVO anakuja kusema kabla ya kampuni kutoa tamko? Umeona? Kwa sababu Lavalava anatoka, baada ya muda kidogo akatoka kweli. BABALEVO hata kama unajua, hata kama BABALEVO alikuwa anajua issue hakupaswa kuizungumza kabla ya kampuni kuamua kutangaza rasmi. Umeona? Kwa hiyo yeye kutoboa siri mapema ile pale bwana haijakaa vizuri. Ndio maana uongozi unatakiwa kidogo, uongozi uwe strong kwenye vitu kama hivyo, inatakiwa waweke mikazo kidogo. Umeona?
Kwani BABALEVO pale ni nani WCB? Ni mwanamuziki, ni chawa au ni nani? Yaani mpaka sasa hivi tupo na hii mambo yanatokea kuhusu BABALEVO, bado tuna maswali, ni nani pale WCB BABALEVO?
Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alichokisema ni kikikoti tu, ni kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba yeye ni kielehele. Umeona? Mwanzoni alikuwa anasema kwamba yeye ni chawa wa DIAMOND Platnumz, lakini siku hizi amesema kwamba yeye ni kielehele. Umeona? Na hata DIAMOND alivyosema kwamba yeye hana msemaji, BABALEVO akasema kwamba pale DIAMOND alikuwa amzungumzii yeye kwa sababu yeye sio msemaji, msemaji ni Ricardo Momo, yeye ni kielehele. Umeona? Kwa hiyo amejitoa fulani, lakini at the end of the day tunajua tu kwamba BABALEVO ni chawa, na yeye mwenyewe kama amejiongeza amesema kwamba ni kielehele, basi sasa hivi ni kielehele, lakini kwenye uongozi BABALEVO hana madaraka yoyote, sio msanii wa WCB. Umeona bwana? Kwa sababu hawajawahi kumtambulisha, si ndio? Vile vile BABALEVO hatuwezi ukasema kwamba labda eti labda yeye hana cheo, sio msanii pale. Yeye ni mtangazaji wa Wasafi na ni mshikaji tu wa DIAMOND. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mikazo iwepo kwenye management. Huyu jamaa anapataje siri za kampuni na mamlaka ya kuzungumza hivi vitu kabla ya kampuni haijaamua kutoa tamko, yeye anavitoa wapi? Ndio maana watu wanaona kwamba kama hivyo vyote yeye hana cheo, hana mamlaka yoyote kwenye lebo, lakini anakuja kuzungumza hivi. Ndio maana watu wanamuhisi DIAMOND hivyo. Ndio maana anasema kwamba Sallam inatakiwa anyooshe pale, yaani anyooshe kwamba huyu jamaa sio anazungumza tu vitu kuhusiana na kampuni, vitu vyote ambavyo vinahusiana na wasanii pale, kwamba msanii fulani amejitoa, fulani anasainiwa. Alishawahi kusema hata Aslay anasainiwa. Sasa huwezi shangaa baada ya wiki mbili tatu, miezi miwili hapo mbele, Aslay akasainiwa kweli. Umeona vitu ambavyo ni nyeti kwenye kampuni bwana, lakini mwana anakuja kuvivujisha kiulaini. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo haijakaa sawa.
Kwa hapo sasa ni kosa la nani sasa? Kosa la kampuni kutoa siri au kosa la BABALEVO kuwa kielehele? Maana hapo yani kosa la nani hapo?
Kama kuna bodi alafu BABALEVO akiwepo anashuhudia kila kitu kinachoendelea, BABALEVO unategemea nini? BABALEVO lazima atakuja kusema.
Yaani labda mumwekee mipaka kwamba oya, hii hamna kuizungumza kwa jamii, ndo hapo sawa. Lakini mkinyamaza tu mmezungumza bwana, fulani amejitoa, yeye akisikia anakuja kuandika kajitoa WCB. Umeona eh? Akisikia kwamba bwana wanazungumza labda, bwana sasa hivi bwana naona Lava Lava bwana kamaliza mkataba wake. BABALEVO akisikia pale anaandika tu bwana, Lava Lava sikamaliza mkataba wake, anajitoa WCB bure, hajadaiwa hata 50. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya mwisho wa siku kweli vinakuja vinatokea kama hivyo, ameshaandika kwamba anajitoa afu kweli akajitoa, watu wanamwamini. Kwa hata hii issue ya MBOSSO watu wameamini kwamba huyu anajua vitu vingi, yuko karibu na DIAMOND, DIAMOND ndo anamtuma. Kwa hiyo watu wakaanza kumwataki DIAMOND kwamba anamtuma, huenda labda alikuwa amtumi, ndio maana akaja kutoa onyo kwamba bwana, vitu vingine vipuuzwe, hana msemaji wa maisha yake.